Matukio Live TV habari.
Mtoto analia kwamba paka nimeumwa na paka. Baada ya kutoka pale akaja nalo mpaka ndani, yule mtoto amelishikilia limemuuma kwenye sehemu ya shafu. Kuona hivi na mimi nikajitahidi kuinyonga ile nani paka, ikashindikana. Paka nikatumia kitu kikali yule paka kumchinja.
Nilikuwa huku shambani, wakanikimbilia mtoto ameng'atwa paka. Kaja sasa nyumbani hapa nikamkuta hapa mtoto ng'ata hapa karibu kwenye jicho hapo. Walimpeleka kwenye hospitali ila wenyewe.
Niliamka asubuhi ile saa 12 toka kule kutoka nje, kaenda kama nachukua kuni fulani, ile kugeuka hatua mbili nikashtukia narukiwa na kitu kama paka vile. Sasa najitahidi kupambana naye ndo nikamrusha, akawa amenikimbia, akawa amenikenekena mkononi huko. Na baadaye lakini mapaka nilimkariri. Baada ya muda wa saa 3 nikasikia tena ameng'ata mtoto, yeye mpaka akawa amemng'ang'ania sasa. Nikaenda kumshuhudia, kumbe ni paka ni yule yule aliyening'ata mimi. Mzito alikuwa mkubwa kama kile kitoto cha mbuzi vile.
Wameshamzika na yule paka, na maamuzi yaliyowatoa baada ya kumfukua yule paka akaonekana kama anaguna, walitoa maamuzi ya kwenda kumchoma. Walimpiga moto wakamchoma. Lakini upande wangu nielezea kwamba habari hizi jamani, msiwe na hofu sana, kwa sababu haya waga yapo, waga yanajitokeza, lakini msifikiri kwamba ni uchawi au namna gani. Waga mapaka waga nani wana ngiona mambo ya kichaa kama mambo wanavyo nani wanavyo.